Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaadhimisha kuzaliwa mbinguni kwa baba yetu Benedikto Mtukufu. Alizaliwa tarehe ya 2 mwezi Machi mwaka 480 huko Nursia, Italia, na akafariki tarehe 21 mwezi Machi mwaka 547 huko Monte Cassino, Italia. Ndipo mahali alipojenga monasteri kubwa ya kudumu kwa ajili ya maisha ya kimonaki. Na monasteri hiyo katika mapokeo yetu hadi leo inatambulika kama mama wa monasteri zote za Kibenediktini. Tunapoadhimisha kuzaliwa kwake mbinguni, tunaadhimisha maisha yake, utumishi wake na mchango wake mkubwa, si tu katika uinjilishaji bali pia katika maendeleo ya kijamii. Baba huyu Mtakatifu Benedikto anatazamwa pia kama baba wa maendeleo ya Ulaya, na kutoka huko yakaja mpaka kwetu, na ndivyo mnavyotuona hivi. Kwa mchocheo wa kanuni yake aliyohamasisha sana na anaendelea kuhamasisha kuyakamilisha maisha yetu ya Kikristo kwa roho ya sala na kazi. Ni kwa njia ya sala zetu nyonge na nyofu mbele ya Mwenyezi Mungu tunajitakatifuza sisi wenyewe, tunayatakatifuza malimwengu, na kwa njia ya kazi zetu, kazi halali, tunajipatia mkate wetu wa kila siku, tunaipata riziki yetu, lakini pia tunapata riziki kwa ajili ya wahitaji wengine. Na neno hilo anakaza katika kanuni yake, kufanya kazi, kupata riziki pia kwa ajili ya wengine. Na katika hilo kinatoka kile kinachoitwa ukarimu wa Kibenediktini. Ukarimu wa Kibenediktini, kuwatazama walio wahitaji na kuwashughulikia, kuwaelekezea msaada. Daima anaelekeza mlangoni pa monasteri awepo mngoja mlango, tukijua kwamba hawatakosekana wageni, hawatakosekana wahitaji. Hivi kwa njia ya kanuni yake na miongozo yake anatualika na kutuelekeza sisi sote kuyakamilisha maisha yetu ya Kikristo, kuukamilisha mwito wetu wa Ukristo ambamo tunaitwa kwa namna ya pekee kuishi amri ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Tumesikiliza somo kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ambapo tunapata simulizi la wito wa Abrahamu, baba wa imani. Anaambiwa aache nchi yake na jamaa yake, aende huko atakakooneshwa, atakakoelekezwa. Na Mwenyezi Mungu anamwahidia baraka, nitakufanya kuwa baraka, atakayekubariki nami nitambariki, ambaye hatakubariki na mimi sitambariki. Lakini kuna neno limetumika, sitambariki. Kuna neno sahihi limetumika. Benedikto aliitikia wito wa Mungu, aliisikia sauti ya Mungu katika mazingira ya wakati huo Roma, na katika hali ya ujana wake aliona afadhali aokoe roho yake kwa kuyakimbilia mapweke ambako angemtafakari Mungu kwa namna ya pekee zaidi kuliko kubaki katika vurugu za mijini ambazo zingeiangamiza roho yake. Na hivi akaenda huko pangoni ambako Mwenyezi Mungu pia alimwelekezea misaada mbalimbali. Na baadaye polepole watu wakaanza kuona jambo la pekee katika mtu huyu. Walianza kumfuata kwa maombezi na kwa ushauri. Na polepole kadiri Roho wa Mungu alivyoongoza, akaanzisha monasteri zake huko Subiaco. Na baadaye mazingira ambavyo hayakuwa rafiki, ndipo akahamia Monte Cassino. Na kutoka hapo sasa maisha, roho ya Mtakatifu Benedikto ikasambaa kote na sasa imeenea kote mpaka katika mazingira yetu. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anamwahidia baraka, anamfanya baraka yeyote anayeupokea wito wake, anayesikia sauti yake kwa dhati. Mungu huyo alimfanya Benedikto kuwa baraka, na jina Benedikto maana yake mbarikiwa, na kweli amebarikiwa. Na kadiri tunavyosali sisi wa monaki, tunamtazama baba yetu huyu aliyebarikiwa kwa neema na kwa jina. Jina lake ni Mbarikiwa, lakini pia alijaliwa neema nyingi. Na kwa sababu ya imani yake thabiti aliweza kujiokoa yeye mwenyewe katika mazingira mbalimbali hatarishi, lakini aliwafundisha na anatufundisha sisi sote katika maisha yetu kuwa na imani thabiti. Tunapopokea wito wa Mungu kwa namna yeyote ile, kwa utumishi wowote ule, tunapowatumikia watu wa Mungu, tunahitaji kuwa na imani thabiti. Ni imani hiyo ndiyo itatusaidia kuwa wadumifu katika njia yetu ya utumishi, uwe utumishi ndani ya kanisa au utumishi katika jamii ya kawaida ya mwanadamu. Katika somo letu la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatuombea sisi sote umoja. Sisi sote tunaomsadiki umoja. Na sisi sote tulio watu wa Mungu, umoja na mshikamano wetu unadhihirisha uwepo wa Mungu, upendo kati yetu. Hii ni sala ya kikuhani. Na kwa njia ya umoja wetu, kwa sisi tunaomsadiki Kristo, basi kwa namna hiyo, na ni namna ya fumbo, tunaendelea kuinjilisha. Wakristo wanapoishi kwa umoja na upendo, wanaifafanua Injili ya Kristo kwa namna ya uwazi zaidi, na namna yenyewe tu ya maisha ya umoja na upendo nako pia ni kuinjilisha. Kristo Bwana anatuombea umoja. Leo katika adhimisho hili, ndugu yetu mpendwa wetu mwanetu Frater Justo Joseph Mwalemba anafunga nadhiri za milele kuu. Baada ya kujitathimini kwa kina juu ya safari ya wito wake na kuitafakari kwa kina sauti ya Mungu ambaye anaendelea kumuita katika aina hii ya maisha ya utumishi, ameamua kujifunga kwa nadhiri za daima. Sisi tunamwombea yeye kama ilivyokuwa kwa Abrahamu aliyeisikia sauti ya Mungu akaitii, na Mungu akamwahidi yeye kumfanya kuwa baraka, na akamwahidia pia ulinzi. Na kama ilivyokuwa kwa baba yetu Benedikto, akaisikia sauti ya Mungu akamfanya kuwa baraka, akabarikiwa kwa neema na jina. Hali kadhalika ndugu yetu Frater Justo Joseph Mwalemba ambaye ameisikia sauti ya Mungu na ameendelea kuisikiliza sauti hiyo hiyo, anataka kujifunga kwa vifungo vya nadhiri ili aendelee kuisikiliza zaidi na zaidi sauti hiyo, iendelee kumwongoza na hatimaye kumfikisha katika uzima wa milele baada ya utumishi mwema na mwaminifu hapa duniani. Baba yetu mtukufu Benedikto katika kanuni yake sura ya 58 anapoeleza juu ya taratibu za kupokea ndugu, Yaani kuwapokea watu wanaoingia utawani. Anaanza na neno zito. Anayekuja kuanza maisha ya kitawa, anayeomba kujiunga na maisha ya kitawa asikubaliwe kirahisi. Asikubaliwe kirahisi. Lakini ikionekana bado anadumu kuomba, anasisitiza, nia yake ni thabiti isiyo yumba yumba, apokelewe. Apokelewe katika hatua ya mwanzo kabisa, tena nataja katika kijumba cha wageni huko. Na huko apewe maelekezo ya mwanzo. Na katika kijumba cha wageni hicho, baada ya muda kupita, ikionekana bado anadumu kuomba, basi anaelekeza tena awekwe, kwanza asomewe kanuni toka mwanzo mpaka mwisho. Maisha yetu sisi watawa wa Benediktini yanaongozwa na kanuni, na tuna miongozo. Kanuni ni sheria msingi ya shirika kadiri ya mwanzilishi, fundamental code. Na baada ya hapo kuna sheria ya kanisa, na baada ya hapo kuna katiba. Benedikto anaagiza asomewe kanuni ili ajue anachoomba. Usiingie katika maisha ambayo hujui unakwenda kufanya nini. Na anapoanza sura hiyo, anamnukuu Mtume anaposema, zijaribuni roho hizo kama kweli zinatoka kwa Mungu. Hivi huku kuto kumkubalia mapema, kumpa majaribu mbalimbali, kujaribu imani yake, uadilifu wake, ni kuangalia kama roho hii kweli inatoka kwa Mungu. Kama anadumu, basi asomewe kanuni. Hiyo kanuni ndio mwongozo wa maisha yetu toka mwanzo mpaka mwisho. Naambiwe hiki ndicho unachoomba kuingia. Akidumu kuomba, karibu. Ndipo anasema sasa aingizwe katika kijumba cha wanovisi. Na huko baada ya miezi miwili atasomewa tena kanuni. Unataka kuendelea? Ndiyo, endelea. Baada ya miezi minne atasomewa tena kanuni. Umeelewa? Ndiyo. Unataka kuendelea? Ndiyo, karibu. Baada ya miezi 6 atasomewa tena kanuni. Ndiyo mwaka moja miezi 12 ya malezi kadiri ya Benedikto Mtakatifu. Asomewe kanuni. Na kama baada ya hiyo miezi 6 ya mwisho, maana yake miezi 12, amedumu kuomba, amedumu katika uelekevu, na ameelekeza mle wajaribiwe hawa katika utii na manyenyekesho. Je, ni mtiifu? Kama mtu ni mtii katika maisha ya kijamii, atakuwa ni mtii kwa Mungu. Kama ni mtu ni mtii kwa Mungu, hatakosa kuwa mtii katika maisha ya kijamii, maisha ya kawaida. Lakini pia na manyenyekesho katika maisha yetu tunanyenyekeshwa na mambo mengi sana, misukosuko mbalimbali ya maisha. Tunatumia neno jua la maisha. Unawakiwa na jua la maisha, unanyeshewa na mvua ya maisha. Unapowakiwa na jua la maisha, umepigwa na mawimbi ya maisha. Namna gani wewe una utulivu wa nafsi? Sasa huyu mtawa ajaribiwe katika hayo, anaponyenyekeshwa au na watu, anaponyenyekeshwa na hali, anaponyenyekeshwa na matukio, ni mtu wa kuyumbayumba au ana uthabiti? Kama amedumu katika hayo, basi baada ya hiyo miezi 12 Benedikto Mtukufu anaagiza afunge nadhiri, na ameelekeza katika kanuni hizo nadhiri zinafungwaje. Na ndiyo maana sisi watawa wa Benediktini nadhiri tunazozitamka ni tofauti na zile zilizoandikwa katika waraka wa mapendo kamili wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano: maskini, ufukara na usafi wa moyo. Sisi hatutatamka hiyo. Benedikto Mtukufu na sheria ya kanisa imeagiza kwa yale mashirika ambayo waanzilishi wa mashirika wameweka utaratibu wa kufunga nadhiri, basi na utumike huo. Maana yake sheria ya kanisa inatambua pia kazi walioifanya waanzilishi wa mashirika katika kuweka taratibu za kuanza maisha ya kitawa. Hivi Benedikto katika sura hiyo ya 58 anaagiza huyu mtu ambaye amelelewa, ameandaliwa na yuko tayari kuyaambata maisha ya kitawa kwa dhati, afunge nadhiri kwanza kabisa ya uthabiti. Neno uthabiti maana yake udumifu. Udumifu. Anafunga nadhiri hapa Mvimwa, ni mtawa wa Mvimwa mpaka kufa kwake. Akitumwa anakotumwa, yeye ni wa Mvimwa, atatumwa na wakubwa wa Mvimwa. Kama kuna mazingira mabaya ya ajabu ajabu, anaweza akahamisha uthabiti, lakini hilo ni sehemu ya kushindwa, ni sehemu ya kufeli. Daima uthabiti unabaki. Baadaye katika mwendelezo uthabiti unaweza ukahama kisheria endapo huyu mtawa aliyefunga nadhiri Mvimwa, inatokea kwa bahati anakuwa kiongozi abate wa monasteri nyingine kokote duniani, basi pale anakokwenda ndio uthabiti wake uko pale, lakini linaachwa katika hiari yake pia. Hivi uthabiti ni nadhiri ya udumifu. Mtasikia ndugu yetu atazitamka hapa, uthabiti wa kudumu utawani. Na katika kuomba kwetu ndiyo tunayomwombea yale anayoyaahidi, ayati wa kudumu utawani. Na neno hilo tunaomba pia kwa ajili ya wote, uthabiti katika maisha. Sio leo umeamua hivi, kesho umeamua kitu kingine. Leo una akili hii, kesho umebadilisha kabisa mtazamo. Ni hali ya ulimwengu, ni hali ya ulimwengu. Na yanatutokea hata katika maisha yetu ya ndoa na familia, kukosa uthabiti. Benedikto anaona wazi kabisa mtawa asiye na uthabiti atakuwa anawayawaya, atakuwa anarandaranda. Girovagus. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko pale. Katika sura ya kwanza anapoeleza juu ya aina za wamonaki, anawataja pia hao wagirovagi, wasio na uthabiti, wasio na utulivu, wanarandaranda. Hivi sisi watawa tunaomba kwa nadhiri zetu tuwe na uthabiti. Ndugu yetu atafunga nadhiri ya uthabiti, atulie na maisha na uchaguzi wa maisha aliyoufanya. Tuliobarikiwa kuona maisha ya ndoa na familia, tutulie katika familia zetu, katika ndoa zetu. Sio tunarandaranda. Leo ni mtu wa ndoa, kesho sio mtu wa ndoa. Leo umefunga ndoa, kesho unaishi kama hukuwahi kufunga ndoa duniani. Leo mtu wa familia, kesho umetelekeza familia yako. Huko kurandaranda ni janga linaloikumba dunia yetu sasa. Kurandaranda katika maisha. Na huko kurandaranda hatukuoni tu katika maisha haya ya utumishi ndani ya kanisa au maisha ya ndoa na familia, bali pia katika utumishi. Uchaguzi wa kazi yako, dumu nayo na uifanye vizuri. Jitoe kikamilifu, fanya vizuri. Mungu ameniita niwatumikie watu kama daktari, kama muuguzi. Dumu katika uchaguzi huo na ufanye vizuri. Ukirandaranda hutafanya vizuri. Leo ni daktari, kesho ni bwana misitu. Umetoka bwana misitu, unachimba barabara. Yaani unarandaranda, ndani ya miaka mitatu umebatilisha kazi mara 4. Lazima una shida. Hivi kuna ule uthabiti wa maisha ya kawaida, na huo unachangia pia uthabiti, utulivu wa kijamii. Kama jamii inakuwa na watendakazi wanaorandaranda, hawatulii. Kila wakati watu wamebadilisha, hii naona sio kazi yangu, nabadilisha. Hivi maisha yote ni maisha ya kujifunza na kutafuta kazi mpya. Uthabiti unaleta maendeleo. Udumifu unaleta maendeleo. Nalo ni janga linalotukumba katika ulimwengu wetu. Watu hatutulii katika kazi zetu. Watu hatutulii katika kazi zetu. Chanua pale ulipo. Chanua na uzae matunda pale ulipo. Hapo utaona kweli umetumika na kutumikia. Na mapato ya utumishi wako wewe mwenyewe utayaona. Nadhiri ya uthabiti. Ya pili, uongofu wa mwenendo. Benedikto anaagiza katika kanuni, huyu anayefunga nadhiri afunge nadhiri ya uongofu wa mwenendo au mwenendo wa kitawa, kwa neno lililotolewa baadaye. Huu uongofu wa mwenendo unamdai nini mtawa? Kila siku anapiga mbio ya kuutafuta ukamilifu. Kila siku anapiga mbio kwa maisha ya sala na kazi, anapiga mbio kuutafuta, kuuelekea ukamilifu. Na katika neno hilo uongofu wa mwenendo ndimo zinaingia nadhiri nyingine zile ambazo wenzetu wanazitaja. Na uongofu wa mwenendo ni neno pana zaidi kuliko usafi wa moyo, kuliko tu umasikini. Hapana. Uongofu wa mwenendo unataja mambo mengi, hata ule utumishi.
Utumishi kama mtawa vinaingia katika uongofu wa mwenendo. Ni namna gani atajibidisha kutumikia kadiri ilivyo amri ya Kristo na kanisa lake. Uongofu wa mwenendo. Uongofu wa mwenendo haibaki tu katika mwenendo wa kimaadili, mwenendo wa kiimani. Inakwenda pia katika, ni tanzu pana inayokwenda pia katika utumishi. Utumishi wa kawaida kama mtawa, kama mwanadamu, namna gani anajitoa kuwatumikia watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivi nadhiri ya uongofu wa mwenendo ina madai mapana zaidi, madai ya kina zaidi. Benedikto anaona huyu anayejifunga kumtumikia Mungu ajitoe kikamilifu. Na nadhiri ya tatu ndiyo ya utii. Ya utii kadiri ya kanuni, na baadaye tumetohoa kadiri ya kanuni na katiba. Ndiyo miongozo yetu, na katiba imetolewa pia kutoka katika sheria ya kanisa. Hivyo unavyotaja katiba kichwani iwemo na sheria ya kanisa ipo. Ndugu zangu, kumwekea Mungu viapo si jambo dogo, ni jambo zito. Na Yoshua bin Sira anatuonya, jiandae vizuri kabla ya kumwekea Mungu viapo ili usije kuwa kama yule anayemjaribu Mungu. Jiandae vizuri kabla ya kufunga nadhiri, kabla ya kumwekea Mungu viapo, ili usije kuwa kama yule anayemjaribu Mungu. Neno hilo linakuja kwako, jiandae vizuri. Vijana mpo? Jiandae vizuri kabla hujafunga ndoa ili usije kuwa kama yule anayemjaribu Mungu. Kufunga nadhiri, kuweka viapo vikali altareni, unahitaji akili tambuzi na utashi imara, kwamba ninajua kwa akili yangu tambuzi, ninajua hiki ninachokifanya, ninajua hiki ninachokitamka, sishurutishwi na mtu yoyote, na nipo tayari. Ndio utashi, nipo tayari kutekeleza haya ninayoyatamka. Na hapo maisha yatakwenda, na ndivyo Mungu atakufanya kuwa baraka. Mungu atakufanya kuwa baraka. Benedikto katika utaratibu wa kufunga nadhiri anaendelea. Baada ya hayo matatu, huyu mtu hiyo hati ya nadhiri ambayo ameiandika kwa mkono wake mwenyewe, alikuwa anajua kwamba kuna wengine wanaweza kawa hawajui kuandika, aandikiwe halafu awekeshwe sahihi. Hiyo hati hiyo aichukue kwa mkono wake akaiweke altareni, akaiweke altareni. Hilo neno sio neno rahisi. Altareni ni mahali pa maadhimisho matakatifu, ni mahali pa sadaka. Sadaka ya Bwana inaadhimishwa, mwana kondoo anachinjwa altareni kwa ajili yetu. Mtawa anapokwenda kadiri ya kanuni kuweka hati yake ya nadhiri altareni, maana yake anaiunganisha nafsi yake na dhabihu zinazotolewa pale altareni. Anajiunganisha na nafsi ya Kristo mwenyewe aliyejitoa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Hivi mtawa naye kwa nadhiri zake anageuzwa, anafanywa kuwa chombo cha wokovu kwa njia ya sala zake na njia ya utumishi wake. Anafanywa kuwa chombo cha wokovu, anageuzwa anafanywa kuwa nafsi ya Kristo pia. Si jambo lele mama. Ndio maana tunasema tuunganishe sala zetu na nia zetu njema, tumuombee ndugu yetu Frate Justo Mwalemba ambaye hivi karibuni sasa anajitoa kwa Mungu kwa vifungo vya nadhiri takatifu, nadhiri za milele kuu. Haya ambayo jana ameapa kwamba ni hiari yake inamleta hapa kufunga nadhiri hizo, basi azifunge na aziishi. Tukiishi vizuri nadhiri zetu na viapo vyetu, tunakuwa baraka. Mungu anatufanya kuwa baraka na anatuahidia ulinzi. Lakini tukiishi visivyo, tunakuwa kama yule anayemjaribu Mungu, hatupati baraka, tunaifukuza baraka ya Mungu. Na tuendelee kuombeana sisi sote katika wito wetu wa Ukristo, tuishi viapo vyetu vya Kikristo. Namkataa shetani, namkataa. Si tulijibu hivyo eh? Namkataa shetani na mambo yake yote.
Na fahari zake zote. Hivyo ndivyo viapo vyetu. Na watu tunasema hiyo ndiyo imani yetu. Imani yetu tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tuishi hivyo ili Mungu aendelee kutufanya kuwa baraka. Na tukiwa baraka, wengine wote watabarikiwa kwa njia yetu. Ukifanywa kuwa baraka, wengine wote watabarikiwa kwa njia yako, kwa sababu unaishi viapo vyako vya Ukristo. Kuna viapo vya utumishi. Tufuate vizuri viapo vyetu vya utumishi. Hakuna kiapo cha utumishi kinacholenga kuharibu jamii ya watu. Viapo vyetu vya utumishi katika kada mbalimbali za utumishi wa serikali, wa kijamii, tunalenga kuleta hali njema katika jamii ya watu. Kila mmoja akiishi vizuri viapo vyake, vile viapo vya utumishi, tukafuata vizuri miko ya utumishi, tunachangia, tunafanywa kuwa baraka, tunachangia hali njema ya jamii zetu. Tukiishi vema viapo vyetu, tunakuwa baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambaye alimneemesha Mtakatifu Benedikto aliyebarikiwa kwa neema na jina, naye atuneemeshe nasi pia, aendelee kutufanya tuwe baraka, tuendelee kulitukuza jina lake. Na mwisho wa uzima huu pamoja na baba yetu Benedikto, sote tukastahili kumwona Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.